Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amezuiwa kuwania uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa nchi hiyo utakaofanyika mwezi wa 5 mwaka huu. Tume ya uchaguzi ya nchi hiyo IEC haijatoa sababu zozote kwa kuchukua uamuzi huo. Hata hivyo, kukutwa na hatia ya kufungwa inaonekana huenda ndiyo imemuondolea sifa, kwa mujibu wa BBC. Hatua yake ya kuunga mkono chama cha Umkhonto we Sizwe MK ilionekana kama tishio kwa chama tawala cha African National Congress ANC ambacho kilimsimamisha wanachama Bwana Zuma. Zuma mwenye umri wa miaka 81 alidumu kama rais kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2018 alipolazimika kuachia ngazi kutokana na tuhuma za ufisadi. Chama cha utawala cha Afrika Kusini African National Congress ANC ilitaka tume ya uchaguzi kukifutia usajili chama cha MK, lakini ombi hilo lilikataliwa siku ya Jumanne. Bwana Zuma amekuwa akiongoza kampeni za AMK, chama pinzani, na lilikuwa jina la kwanza katika majina ya wagombea wa chama hicho, lakini tume ya uchaguzi ilipokea pingamizi la kuzuia uwezekano wa kuwa mbunge. Badala ya kuchagua rais moja kwa moja, wananchi wa Afrika Kusini huchagua wabunge na kiongozi wa chama chochote kitakachopata viti vingi bungeni anakuwa rais wa nchi. Na hii ni News Updates kutoka hapa VOT Media. Langu jina ni Latifa Leonard Kita. Nini maoni yako kufuatia jambo hili huko Afrika Kusini? Asante, tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.